Sana kwa sababu unajua Watanzania wakikupa moyo na naona na wanatutumia hata SMS kwenye mitandao ya kijamii kuwa tunawaamini na mwende mkapambane kutufikisha mbali zaidi. Sisi ni wachache ambao tunawakilisha, lakini Watanzania wapo wengi sana. Kwa hiyo tunawashukuru na wanatupa moyo na tunaendelea kupambana, wachezaji wao waendelee kutupa moyo hivyo hivyo ili tuweze kufikia malengo ambayo tumejiwekea.
Kuna namna leo kulionekana kama kuna ugumu fulani tofauti ya kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Kwako wewe ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Kiukweli mchezo ulikuwa mgumu kama ulivyoona, sisi tuliingia kwa nguvu kipindi cha kwanza tuweze kupata matokeo ya mapema na ndio tulichofanikiwa. Mchezo ulikuja kubadilika, wao wakamanage walivyopata goli kwa nguvu ili waweze kupata matokeo ambayo yanaweza kuwa sare au wao kushinda, lakini tuliweza kumanage na mwalimu alituambia tutulie, tusiende na pressure yao ambao wanatugeia, na inshallah Mwenyezi Mungu amebariki tumeweza kupata matokeo.
MZIZE, yamekuwa ni mashindano ya aina gani mpaka sasa?
Kulikuwa na maswali mengi
Kiukweli ni mashindano magumu, lakini mashindano mazuri kwa sababu ni opportunity hata kwa sisi wachezaji kuonekana sehemu tofauti. Tunajituma kwa taifa na kwa binafsi ya sisi wenyewe wachezaji. Kwa hiyo inshallah nyinyi mkituombea sisi tutafanya vizuri. Nyinyi ni Watanzania wenzetu, mnazidi kutuombea na tunaweza kufanya vizuri, twende hatua zinazofuata.
Katika michezo miwili iliyopita, walinzi wamekuwa wanafunga magoli. Umewasukuma kiasi gani wachezaji wa mbele, washambuliaji, viungo washambuliaji kuweza kufunga magoli?
Ni training ambayo tunazifanya mazoezini. Mchezaji yoyote siku hizi anaweza kufunga goli, sio striker wala midfielder wala beki. Mtu anapopata nafasi anaweza kuitumia, lakini hiyo automatic ipo striker ndo unatakiwa uweze kupata goli. Kwa mimi kama striker ni jukumu langu kuhakikisha naiweza kuipatia timu ushindi. Beki akitokea amefunga inshallah, lakini yeye majukumu yake hasa hasa ni kuzuia ili sisi twende tukafunge. Kwa hiyo yote yanatokea, lakini kwenye ushambuliaji mimi ni mshambuliaji ambaye tena namba moja wa striker. Kwa hiyo naweza nikakosa, naweza nikapata, yote ni heri ya Mwenyezi Mungu. Lakini yoyote kwenye timu akifunga basi tunampongeza, ila sana sana striker ndo anaangaliwa kuipa timu matokeo.
Shukuru mashabiki na pia tunashukuru viongozi kwa kuweza kutekeleza yale ambayo yanahitajika kwa sisi wachezaji, na ndio maana leo siri kubwa ambayo ya ushindi.
Kwa kiwango hiki ni wazi kwamba yoyote ambaye anakuja mbele yenu nyinyi mpo tayari
Sisi tuko tayari na timu yoyote kwa sababu mashindano ni
Kwanza hongera kwa kuvuka hatua hii ya makundi kwenda hatua ya robo finali. Pengine tupe kile ambacho wewe ulivyokipokea pokea.
Na cha kwanza mimi nimefurahi kwa sababu kwanza mashindano hapo nyumbani, kwa kama wachezaji kitu ambacho tulikuwa tumejiandaa nacho tumeweza kukifanikisha, kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Okay. Mmoja kati ya wachezaji ambao wamechangia kwenye hamasa kubwa sana ni wewe kwenye mchezo wa kwanza kabisa, penati unaweka Watanzania huko wanapata hofu kwamba timu yetu tunayo. Pengine unawaambia nini sasa mashabiki ambao kwa namna moja ama nyingine kuanzia mchezo wa kwanza mpaka mchezo wa tatu huu tunaelekea kwenye mchezo wa mwisho hatua ya makundi wamekuwa wakijitokeza Benjamin Mkapa?
Mi kwanza niweze kuwapongeza mashabiki kwa sababu wameplay part kubwa, kwa sababu na pia sisi wachezaji tunapoona mashabiki nje inatupa hali fulani kwanza kupambana, kwa sababu kuna watu wametoka mbali, wameacha familia zao, wameacha mambo yao kuja kutusapoti. Kwa hiyo kama wachezaji ni kitu ambacho kwanza kinatupa nguvu, na tutajisikia vibaya endapo tutapoteza mchezo kwa sababu wamekuja kutusapoti na sisi tunataka tuwafurahishe. Kwa hiyo mimi nawashukuru mashabiki kwa support yao kubwa, na waendelee kutusapoti, tutazidi kufurahi.
Sawa. Sopu, umekuwa ni mchezaji ambaye umeweka historia kwenye michuano kama hii hapa. Pengine ni kitu gani kigumu ambacho umekutana nacho ama mmekutana nacho kama wachezaji kwenye hii hatua?
Ugumu upo kwa sababu kila timu imejiandaa kuja kupata matokeo na kufika mbali kwenye haya mashindano. Kwa hiyo sisi kama timu tumeweza kupata hii nafasi na tumeweza kuitendea haki, lakini pia tunaendelea kupambana na tuombe mashabiki waendelee kutusapoti, naamini watazidi kufurahi zaidi ya hivyo ambavyo wamefurahi.
Mmefanikiwa kutinga hatua ya robo finali, alama 9, lakini pia leo mmeruhusu goli moja tu. Ni faraja kiasi gani kwa nyinyi wachezaji, lakini pia kipi mlikuwa mkizungumza kuhusiana na michuano hii?
Faraja ni kubwa kwa sababu tangu tumeanza tulikaa kama wachezaji na tulikuwa tunajua ugumu wa haya mashindano. Kwa hiyo kitu kikubwa sisi tunaweza kushukuru kwa kufanikisha yale ambayo tulikuwa tumejiandaa nayo kwa kutinga hatua ya robo finali. Kwa hiyo kwetu ni kitu kikubwa na kitu ambacho tunakifurahia mpaka sasa hivi.
Ya safu ya ulinzi ya Taifa Stars mpaka muda huu ikiruhusu Goli moja kwenye mechi tatu.
Kikubwa ni maandalizi yalikuwa bora, kuelewana na kujua tunahitaji nini na sote kwa pamoja kuweza kuipambania nembo ya Tanzania.
Wakati mnaingia kipindi cha pili, mwalimu alizungumza nini na nyie? Tayari mlikuwa mna goli mbili, lakini wenzenu tayari nao walikuwa washapata goli moja.
Yapo makosa ambayo tulikuwa tukiyafanya katika kipindi cha kwanza, cha kwanza kwenda kuyafuta yale makosa, lakini cha pili kwenda kupambana kuweza kupata matokeo yaliokuwa mazuri.
Kulikuwa kuna pressure ya kucheza mchezo huu ambao ulikuwa ni wa kufuzu, pengine
Hapana, pressure haikuwepo, kikubwa ni kujipanga vizuri na kupambana kuweza kupata matokeo.
hamasa ya viongozi wa serikali pamoja na mashabiki?
Kwanza ningependa kuwashukuru mashabiki ambao wamekuwa wakitusupport katika kutoka mchezo wa kwanza, wamekuwa watu wa kutusupport. Tunawashukuru sana kwani uwepo wao umekuwa ukituongezea nguvu katika michezo yetu. Kwa hiyo sisi tunawashukuru na tunawaahidi kuendelea kupambana katika michezo inayokuja.
Shukrani.
Asante sana.
Ils ont pu marquer deux buts. Et on a su revenir, mais chercher le deuxième but, c'était difficile.
La deuxième mi-temps, vous avez l'opportunité de marquer le but, mais pourquoi vous n'avez pas utilisé ça?
Ben, je pense que c'est pas que on n'avait pas eu l'opportunité, mais je pense que c'est dans la lucidité qui était un peu le problème, la précipitation, et on s'est précipité, c'était un peu le problème.
Ça reste deux matchs pour vous. Vous croyez que ça peut marcher?
Oui, ça va marcher. On doit rester positif, la tête haute. On assume notre défaite, mais pendant les deux prochains matchs, on va faire le maximum pour monter en quart de finale.
Bonne chance.
Merci beaucoup.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mahali hapa.
Closer to the microphone. Take it, just speak to the mic. Yes. Yeah, okay, exactly. Perfect.
Okay. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mahali hapa. Kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama na kupiga hatua ambayo tumevuka. Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, man of the match hii ni kwa sababu ya mwalimu ambaye tuko naye, ni mwalimu ambaye anatufundisha mchezo mzuri na ni kama mzazi kwetu. Kwa hiyo sina mengi ya kumwambia zaidi ya asante na aendelee kutupambania vijana wake. Tunashukuru sana na tukiendelea kupambana hivi naamini tutafika mbali zaidi.
Okay, questions for him? Yes, here.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu na naweza kusema nguvu ya leo ni kutoka kwa mwalimu, jinsi alivyotufundisha na mbinu ambazo tumeenda nazo ndo zilizoweza kutupa matokeo, kwa sababu kama unaona kipindi cha kwanza tumeenda na press zaidi ili tuweze kupata matokeo mapema, na umeona ndo kilichotokea. Madagascar wamekuja kwa nguvu nao wamepata goli, tukamanage mchezo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo kwa kushinda.
I'll take one last question here.
Naitwa Steve Kigora kutoka TBC. Mzize, ni kama kizazi cha dhahabu kwa Taifa Stars. Pengine kuwa miongoni mwa kizazi hichi hakiwahi kutokea Stars kufuzu hatua robo finali kwenye michuano ya CHAN. Unajiona mwenye bahati?
Naweza kusema ni bahati kwa vijana tulioitwa katika michezo hii, kwa sababu kama unavyotambua CHAN hatukuweza kufuzu kwenye hatua hii, lakini imekuwa kwa mara ya kwanza tumeweza kufuzu na mimi nikiwepo katika mashindano haya. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na Watanzania wametuamini, wanatupa sapoti, wanajitokeza uwanjani kwa wingi. Kwa hiyo tunaomba waendelee hivyo hivyo kuja kutusapoti. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kombe hili litabaki Tanzania.
Okay, thank you, Mzize, and congratulations once again for your trophy. Thank you. Now the coach of Madagascar and then the coach of Tanzania.